The leader of majority is moving the motion as to whether we are going the plenary way or the special committee way.
Bunge la Seneti leo limeunda na kupitisha kamati ya maseneta 11 wakiwa na jukumu la kuthibitisha au kukataa madai ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru dhidi ya gavana Kawira Mwangaza.
By 30th of December, this House must make a decision either way.
Kamati hiyo inajumuisha kiranja wa wengi Boni Khalwale, Jackson Mandago wa Uasin Gishu, Karungo Thang'wa wa Kiambu, Ali Roba wa Mandera, seneta maalum Esther Okenyuri, seneta maalum Peris Tobiko, Eddie Oketch wa Migori, seneta wa Lamu Joseph Kamau, Edwin Sifuna wa Nairobi, Agnes Kavindu wa Machakos na Johnes Mwaruma wa Taita Taveta. Hata hivyo, baadhi ya maseneta walipinga orodha hiyo wakidai kuwa hawakuhusishwa.
I think it was a bit unfair that that committee did not actually put into perspective that perhaps they should have had more women into that committee.
We are not going to be looking at see whether this is a man or a woman, or whether the members of the committee were former governors.
And the process could have been righted by holding a kamukunji or some form of consultation so that members on either side are informed of who goes into the committee.
Wengine walipinga Kawira achunguzwe na kamati wakitaka hoja isikizwe na bunge lote.
There will be other customers to come and deal with impeachment issues in this House. You'll get the chance to serve in committees.
Itakayofuata, Mheshimiwa Spika, tunaweza kwenda katika kamati maalum, lakini kwa hii, kwa vile ni ya kwanza katika bunge hili, itakuwa bora tuichunguze kama bunge zima la Senate ili kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata fursa ya kusikiza kesi ile.
Kamati hiyo iko na siku 10 kuchunguza madai dhidi ya Kawira. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amedaiwa kukiuka sheria na utumizi mbaya wa mamlaka, wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wakitaka seneti ipitishe hoja ya kumng'atua ofisini. Giverson Maina, K24, katika makao ya bunge Nairobi.